Mazu, kaa hapa. Yaani wewe umeona mimi nikosa kulala au mchungaji?
Junior boys, poa poa mwanangu.
Hey.
Simu yako ichaji.
Fresh. Chete kule.
Chete kule.
Chete kule.
Chete kule.
Na tena wewe.
Unaona hii nyumba ilivyokuwa na utulivu? Ndio inatakiwa iwe hivi ilivyo. Sawa?
Sawa.
Lakini pia kuna vyumba nitawapa. Ila kuna kimoja hakitawahusu. Msikifikirie kabisa.
Sawa?
Sawa.
Karibuni.
Zu, mpigie Junior mpe maelezo.
Sina salio.
Hakikisha akifika mwelezeni.
Junior na nani? Na mshamba.
Wao sio Junior na mshamba.
Karibuni sana.
Ni huku. Kule.
Karibuni sana.
Asante sana. Karibia, afu inang'aa eh. Basi ashaanza utoto. Inang'aa na kitu gani?
Nasikilizeni vizuri. Kama nilivyosema mwanzo, nimewapa vyumba hivi viwili, hichi na hichi. Sawa? Ukumbi pamoja na jiko na choo kiko kule nyuma, vinawatosha kabisa. Ila mimi nitabaki na chumba hichi kimoja. Niachieni mwenyewe. Sawa?
Sawa. Ila kiongozi, ningekuwa vyema ungeenda kuonyesha hicho sehemu ya choo ili tuweze kutumia.
Choo.
Yeah.
Twende.
Naona fuata nao.
Unapenda kunya.
Kuna choo cha nje hichi hapa.
Yeah.
Sawa? Lakini kuna choo kingine kiko chumba hichi. Choo cha ndani. Kwa hiyo mnaweza mkatumia chochote mnachokipenda.
Kwa mtazamo wangu, kwa sisi tutatumia cha nje tu kinatosha.
Mtumiki cha ndani.
Cha ndani unaweza ukadeki choo. Kiongozi, mambo mzoee. Kabisa alivyo.
Mimi nimemaliza.
Hamna shaka,
Tutaonana baadaye au kesho.
Sawa.
Ndipo tutakapokuwa tutawasiliana.
Asante sana.
Kama kuna kitu hamjaelewa,
Nadhani vyote tumeshajielewa.